Naam, popote pale ulipo mtazamaji, ni siku nyingine tena kama kawaida, kipindi chako cha Dawati la Lugha, na kama tulivyokuahidi mapema kwamba tutakuwa viwanjani, na tukimaanisha viwanjani katika shule mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuza Kiswahili na kukifanya kiwe bora zaidi, tukiwapa wanafunzi nafasi ya kuweza kukabiliana na maswali yetu, kando vilevile na kuweza kujifunza maswala mbalimbali ili kuweza kufahamu ukwasi na ugwiji wao ukija katika maswala yale ambayo yameweza kupitia darasani. Hata hivyo, leo tupo katika shule ya msingi ya Mitua, wenyewe wanasema Mitua FYM, FYS, FYM, lakini ndivyo hivyo. Lakini katika shule ya msingi ya Mitua, wanafunzi wa shule hii wamejiweka tayari kabisa kuweza kukabiliana na maswali ambayo tumeweza kuandalia, na wanasema kwamba wako tayari, washanolewa na wako sawa. Wanafunzi, hamjambo? Mko tayari? Lakini mtazamaji, kabla hatujasonga mbali zaidi, utakuwa unapata katika kipindi hiki burudani, na nikizungumza kuhusu burudani, nazungumza kuhusu wenyewe wanavyosema kwa lugha ya Kimombo entertainment. Wengi hapa wana mashairi, wengine wana mafumbo na kadhalika. Kwa hivyo kukupa tu burudani mtazamaji hadi kipindi hiki kitakapotamatika. Nitakuwa na mwalimu kaka Fredi ambaye vilevile atakuwa anapata nafasi ya kuangazia angazia baadhi ya maswali kwenye kipindi hiki. Wanafunzi hao watakuwa wakipata nafasi ya kukumbana na maswali, na kikundi ambacho kitakuwa kinaibuka bora basi kitapata kongole, na kikundi ambacho kitakuwa kimefeli vilevile kitapata kongole. Lakini mwisho wa siku mwalimu kaka Fredi atakuwa anapata nafasi ya kuweza kuangazia yale maswali ambayo huenda yaliwapiga chenga wanafunzi ili kuwaweka wawe bora zaidi. Mwalimu Fredi, nikitumai upande wako upo sawa kabisa, sijui kwako kunani?
Bila shaka kama ibada, kama desturi, kama kawaida yetu, aisi tumetoka kule tutokako kwa ajili ya kutaka kuwachonga hawa wanafunzi, na natumai wanafunzi mmejipanga sawa sawa, si ndio? Mmejipanga sawa sawa? Nani mwoga hapa? Mwoga yuko wapi? Sote ni wajasiri, sio? Kwa hivyo mtazamaji, kama kawaida, kama alivyokujuza Billy Gabriel Palinyang kasema kwamba ana maswali na sijajua maswali yapata, mimi mwenyewe siyajui, yametahiniwa na walimu na vile vile kuzingatia viwango vyote kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata ama wanaulizwa kulingana na uwezo wao kama kawaida. Napenda kusema wakasema kwamba kila mbuzi au kila ng'ombe hula kwa urefu wa kamba yake. Haya maswali yamegawika katika vitengo vitatu. Ina maana kwamba makundi matatu, japo vitengo tofauti tofauti. Kuna sarufi, kuna msamiati, kuna insha na vile vile kuna maswali ya moja kwa moja. Kwa hiyo natumai hawa wanafunzi wapo ngangari kama wanavyosema wenyewe kwa ajili ya kuyajibu haya maswali. Na wewe vile vile mtazamaji pale nyumbani unaweza kuyajibu mwenyewe, kisha baadaye ututumie majibu yetu kwenye nambari hii hii iliyopo kwenye chini ya kiwambo chako. Kwa hivyo kwa upande wa pili kakangu Palinyang.
Naam.
Sijui wanafunzi hawa wako sawa au hawako sawa upande wako?
Wanafunzi mko sawa, hampo sawa? Wanafunzi mpo sawa, hampo sawa? Wanafunzi mpo sawa, hampo sawa? Wanafunzi mpo sawa, hampo sawa? Amesema yupo. Wacha tupate kutoka moja tu. Simama basi mwanafunzi, nataka uniambie uwingi wa mtoto. Uwingi wa mtoto?
Watoto hao walicheza.
Anasema uwingi wa mtoto ni watoto hao walicheza, lakini amepata, ameanguka? Amepata uwingi wa mtoto. Nimemuuliza hilo swali, wacha nimuulize huyu vile vile. Simama basi. Unaitwa nani?
Belinda.
Belinda, upo kwenye darasa lipi?
La nane.
La nane. Somo lako bora zaidi katika darasa la nane ni somo lipi?
Sayansi.
Sayansi. Lakini hapa Kiswahili, tunga sentensi ukitumia neno uwanjani ama uwanja.
Tulicheza uwanjani.
Mlicheza uwanjani. Uwanja?
Watoto wako kwa uwanja.
Watoto wapo kwa uwanja. Mwalimu Fred, upande wako unajua vile vile kuna wengi upande ule mwingine.
Naam, vile vile kwa upande wangu nina mwanafunzi hapa ana, labda tujuze tu waitwa nani?
Na
Naitwa Gertrude Kageshi.
Gertrude
Kageshi.
Gages, Ges.
Kageshi.
Aha, Kageshi. Kwa hiyo naomba nikuulize swali moja. Nitajie mwalimu yote mmoja tu, mwalimu yote mmoja mkongwe katika shule hii unayemjua hapa hapa.
Mwalimu Mefri.
Mwalimu nani?
Mefri.
Anaitwa Mwalimu Metri. Ni Mwalimu Metri au Mwalimu Metri?
Mwalimu Mefri.
Aha, mwalimu uliko, wewe ndo mwalimu bora sana, sio? Ha?
Ndivyo.
Kati ya hao wote ndo bora. Asi tuachane na hayo. Naomba unitajie gavana wa hii kaunti gani? Hii ni Trans Nzoia au Uasin Gishu hii tulio? Anasema kwamba mwalimu, naomba niruhusu nifikirie. Hebu nikuulize, hii ni kaunti gani hii? Anasema ni kaunti ya Uasin Gishu. Kweli? Ni kweli? Hebu niulize, hii ni kaunti gani? Naomba mwanafunzi mmoja tu ajitokeze. Hii ni kaunti gani? Naam, hebu nijongee hapa. Kaunti gani?
Bungoma.
Anasema ni kaunti ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma. Gavana wa Bungoma anaitwa nani? Gavana wa Bungoma anaitwa nani? Tafadhali, gavana wa Bungoma? Aha. Naona kuna jamaa anasema yule anaitwa Bwana James Simiyu, ndio? Hebu simama. Gavana anaitwaje?
Mheshimiwa Wycliffe Wangamati.
Mpigie makofi tafadhali. Kwa hivyo kakangu Striker Bile, nafikiri kwamba muda wetu ndio huo huo, ishara tosha kwamba wanafunzi hawa wamejipanga sawa sawa. Au lipi?
Asante sana. Ndivyo hivyo mtazamaji, Chemsha Bongo laja baadaye, maswali kwa wanafunzi vile vile watapata nafasi ya kukabiliana nayo. Kwa hivyo mtazamaji, kama alivyosema kaka Fredi, vile vile wewe una nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushiriki kipindi hiki kwa kuuliza swali lako ama kuyajibu maswali ambayo yatakuwa yana ama wanafunzi hao watakuwa wanakumbana nao. Lakini kwa hivi sasa moja kwa moja tupate burudani japo fupi, alafu tutakuwa tukiingia katika swala la Chemsha Bongo, maswali kwa makundi matatu alivyosema mwalimu. Mwisho wa siku maswali ambayo yatawapiga chenga wanafunzi, mwalimu Fredi atakuwa anakabiliana nayo. Naitwa Palinyang Billy Gabriel, mwelekezi wangu kama kawaida ni Hiran Mugaisi. Kipindi ni Dawati la Lugha.
Ni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Mitua. Tu tayari kuwakalilia shairi lenye mada Kinda Ningali Mtini. Mama, nimekosa nini mwanao kunikimbia? Umeniachia nani mwingine wa kunilea? Nimebaki na huzuni, sina wa kumdekea. Kinda ningali mtini, sina mama kunilea. Mimi na baba nyumbani, wenyewe twajipikia. Baba ana chanja kuni, nami moto nachochea. Hukumbukia zamani, mama nikakulilia. Kinda ningali mtini, sina mama kunilea. Endapo kwa jirani, mchezo kujichezea. Wenzangu huitwa ndani, nami kwetu hurejelea. Hukumeka moyoni, nini nilichokosea? Kinda ningali mtini, sina mama kunilea. Umenibeba tumboni, miezi 9 kutimia. Nimekuja duniani, ghafla wanikimbia. Umenipenda nini kuliko mimi radhia? Kinda ningali mtini, sina mama kunilea. Swadakta.
Nani ako tayari kuchongoana na mimi? Hey. Na kuchongoana sio matusi. Shika. Tuanze, anza unichongoe, anza kwanza. Ndio nijue nitaka kuniambia nini.
Wasiwasi, muone mjama ni mrefu hata akipigwa sipu anaanguka kesho.
Wase wase. Wase wase. Umeona huyu jamaa? Amekula ugali ameshiba mpaka kitambi imeisha.
Wasiwasi, muone mzee ni mweusi hata akikaa kwa jua ananuka blada.
Ai. Tulisema tusiende kwa matusi. Sasa tumeanza kwa matusi. Lakini hata hivyo ndivyo hivyo mtazamaji, wataendelea wenyewe kuchongoana. Kipindi cha burudani tu 1 2 3 mtazamaji, mchongoano. Amesema kwamba mimi nilivyo mweupe pepepe. Mimi ni mweupe? Kwamba amesema mimi ni mweusi? Amedanganya, amesema ukweli? Ai.
Asase, naona wajama. Wajamaa kwa ni maskini, mpaka akikula chapati wanaandika tumama.
Wasiwasi, wasiwasi, muone mzee hadi kwao ni wengi hadi wanalala juu ya viberiti.
Chonga mchongano. No jamaa. Yaani mpaka anajua siri ya nyasi. Mchongano mchongano. Unje kujama. Amezeeka mpaka hadi ajui kuita ball kama ati mchanoko mchanoko.
Mchongano mchongano, unaona huyu jamaa, yeye ni mweusi mpaka akikaa kwa jua ananuka blada.
Mchonga mchongano. Mwana jamaa. Kwa ni maskini hadi wanafungia gari kipini.
Mchongano mchongano, mnaona huyu jamaa, yeye ni mweusi hadi akisimama kwa makaa customer akikuja anasema hebu nisaidie na makaa kubwa.
Mchongo wa mchongoano. Unaona jamaa, siku moja alitumwanga kabeja akafika kwa kibanda akasawa akasema, "Nipatie ile kitu inakunjanga ngumi kwa shamba."
Mchongano mchongano. Mnaona huyu jamaa walimtuma kwa duka anunue switi na anampatia switi ya green akasema ni switi mbichi.
Mchongano mchongano. Unaona mjama alikuwa anaishi na mzungu. Siku moja mzungu akasema ukitoka uzimishe light. Haya, mzungu akatoka akakuja akapepeta ikakataa, akapuliza ikakataa, akamwagilia maji ikakataa, akachukua rungu akapiga ikazima. Mzungu akakuja akamuuliza nini? Ati apepeta akataa, apuliza akataa, amwagilia maji akataa, achukua fimbo apiga azima.
Mchongo mchongano. Mwana ujamaa. Ni mnaona hadi akitaka kutaki nilongi anataki na mwiko.
Mchongo mchongano. Mchongo mchongano. Mwana mjama ako na sura kama ngozi ya machungwa.
Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao jamani. Kwa hivyo darasa la nne, darasa la saba, nani gwiji? Watu wa darasa la saba mikono juu. Wamepungua. Watu wa darasa la nne mikono juu. Kwa hivyo makofi kwa wote. Baada ya mashairi, baada ya mchongo wa no, na nikitumai mtazamaji umefurahia jinsi ambavyo mie pamoja na mwelekezi wangu pamoja na mwalimu kaka Fred na walimu vile wa shule hii wamefurahi pakubwa zaidi kupata mchongo wa no. Amenichongoa vile vile, lakini burudani bado linaendelea, wanafunzi bado wanakutumbuiza.
Tendawili, shamba yangu ina mmea mingi.
Tendawili, nyumba yangu haina mlango.
Tendawili, mama nibebe.
Tendawili, konokono kaacha alama.
Tendawili, tendawili, mzee kipara kaingia mezani. Tendawili, mimi hupiga mwanangu kwa watu akicheza.
Tendawili, mwanangu aliye msituni.
Kitendawili, kitu kidogo kimemtoa mfalme kitini.
Kitendawili, niko na nyumba yangu kule juu na niko na watoto wengi. Nikituma mtoto mmoja chini hawezi rudi tena.
Mwalimu Fredi, nikitumai upande wako tupo sawa kabisa. Nina kitendawili vile vile na mimi nataka mwanafunzi mmoja hapa ambaye amenyamaza zaidi aweze
Ni sawa sawa na mimi.
Kwa sauti. Kitendawili. Kiti changu hakikaliki. Ajui. Ehe. Kitendawili. Kitendawili. Kiti changu hakikaliki.
Nyasi.
Amenoa. Kiti changu hakikaliki.
Mwiba.
Amenoa. Nani anajibu? Kiti changu hakikaliki. Kuna yule ambaye unakaa kwenye yai eh? Kuna watu wanaketi kwenye yai. Wacha tuone hapa mwanafunzi huyu ambaye anasema anajibu. Kiti changu hakikaliki.
Nyumba.
Nyumba. Amenoa. Jibu. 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 Amesema jibu.
Moto.
Jibu. Makofi kwake basi. Kiti changu hakikaliki. Jibu ni? Mwalimu Fred, upande wako.
Na nashangaa kumbe moto siku hizi ndo kiti na hakiwezi kukalika. Wanafunzi wa Mitua, kumbe moto ni ndo kiti, sio? Ah? Aha, nafikiri ndo sifa za vitendawili mtazamaji. Na mimi na kitendawili kimoja. Kitendawili. Kitendawili. Niende huko ama niende huko ndo niulize kitendawili. Niende, wananiambia enda huko. Kitendawili. Huyo naye ananifinyia macho. Oe, wacha nimwendee. Basi sasa mimi nataka na kitendawili. Ni wewe tu, wacha kusema ati pita tu uende, siwezi nikapita nikazidi hapo ndugu yangu. Sasa mimi na kitendawili, sio? Tafadhali msimuibie siri. Kitendawili. Kamba yangu ni ndefu, haiwezi hata kufunga kuni. Nyinyi mtafanya tushikwe. Kumbe hii shule nyinyi wanafunzi huwa mnaibiana mtihani, sio eh? Naona dalili. Sasa kitendawili cha huyu, kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Nina nyumba yangu na haina dirisha.
Mayai.
Mayai. Nyumba yangu haina dirisha, mayai amenoa. Nyumba yangu haina dirisha, mayai amenoa. Amenoa. Haya, huyu hapa. Nyumba yangu haina mlango, jibu ama dirisha.
Ni tandarua.
Anasema ni kitandarua. Ai, kitandarua sasa hicho ni Kiswahili kingine sikijui. Nyumba yangu haina. Yule amenoa, amenolea padogo tu na
Yai.
Bila shaka jibu ni yai, sio mayai. Kwa hivyo kwa upande wangu nafikiri kakangu Striker tunaweza tukaangalia upande wa pili tuone wanafunzi hawa wana yepi.
Burudani la mwisho basi, wenyewe wanasema kwamba wanaweza kufoka. Foka, watu wa kufoka. Wenyewe kwa lugha yao wanasema rap, wanaweza kurap. Kwa hivyo wa kufoka wafoke.
Yo yo man, na bigi bigi man. Mi ni mnoma wana sina noma. Nikitoka jela natoka na mapera. Mapera siyo tamu na ache juu ya meza. 1 2 3. Cheki ule dem na maringo za Kayole. 1 2 3 naruka jama tatu. Mama nipe mia nijenge familia moja kabakia. Siki familia.
Jina langu ni Purity Simeni kwa darasa la 7, nataka kuwarapia. Okay, mbebe ashanambia napenda fomu za kulengalenga, anakaa mlami bati nimemsotesha, nimezoea njeri ndalo na valeta, nimeza msupa kinrolea kavela, eti ana gorilla, boy siwezi penda, unadai mate na kwa fomu za katepa, kaa huwezi buy your drinks hiyo basi kwenda, mimi nakupa kiss kwa Christmas sio status.
Makofi kwa wanafunzi hao jamani. Hata hivyo mtazamaji, burudani letu linakomea hapo. Kama kawaida, tutakuwa tunaingia katika awamu nyingine, awamu ya maswali na majibu. Vitengo vitatu mtazamaji, kila kundi basi litakuwa linapata nafasi ya kukabiliana maswali 10. Na basi katika maswali hayo 10 kila kikosi ama kila kikosi kitakuwa kinapata alama. Mwisho wa siku wale wanafunzi ambao watakuwa wamefanya vyema zaidi kwenye maswali hayo basi watakuwa wakipewa kongole zao, na wale ambao watakuwa wamenoa baadhi ya maswali, Mwalimu Fred atakuwa anaangazia maswali hayo. Kwa hivyo dakika chache kutoka sasa, moja kwa moja tunakabiliana na maswali. Na mtazamaji, nilivyokupasha na mapema kwamba kila kundi litakuwa na maswali yake. Maswali ni 10 ili kwamba kila mwanafunzi apate nafasi ya kukabiliana na maswali hayo. Mtazamaji, maswali ambayo yanahusiana na lugha, maswali yanayojiri kwa sasa na vile vile maswali mengine ambayo yanahusiana na michezo. Kwa hivyo kila kundi litakuwa na nafasi ya kuweza kukabiliana na maswali hayo. Swali la kwanza, kundi la kwanza, eleza maana ya neno silabi. Eleza maana ya neno silabi. Nani yuko tayari? Neno silabi linamaanisha nini? Naam?
Ni mpigo wa sauti.
Anasema silabi ni mpigo wa sauti. Mwingine kumsaidia hapa? Silabi ni nini? Silabi ni nini? Silabi ni nini?
Maneno ya herufi kwa
Anasema maneno ya herufi kwas.
kwenye sentensi.
Anasema maneno ya herufi kwenye sentensi. Nikitumai Mwalimu Fred atakuwa anaangazia swali hilo. Nomino dawa ipo katika ngeli gani? Dawa ipo katika ngeli gani? Rafiki yangu, dawa.
Easy.
Anasema easy. Amepata, ameanguka? Wengine wanasema amepata. Swali la tatu, andika maneno yoyote yanayoonesha adabu ya heshima. Neno lolote ambalo linaonyesha adabu ya heshima. Neno la kwanza?
Tafadhali.
Kwa sauti, kwa sauti wakusikie.
Tafadhali.
Anasema tafadhali. Neno la pili?
Samahani.
Samahani. Neno la tatu?
Salamu.
Anasema salam. Swali la nne, ondoa amba katika sentensi hii. Ondoa amba katika sentensi hii. Mpo makini? Sawa. Sentensi ni chuma ambacho kimevunjika ni changu. Ondoa amba. Ondoa amba, sawa?
Chuma kilichovunjika ni changu.
Anasema chuma kilichovunjika ni changu. Amepata, ameanguka? Wanasema amepata, wengine wanasema ameanguka. Swali la tano, mshororo ni nini? Mshororo ni nini? Mshororo ni nini?
Mstari mmoja katika ubeti.
Anasema mstari mmoja katika ubeti. Ni ukweli amenoa, ameanguka? Amepata, ameanguka? Swali la sita, kinyume cha kununua ni nini? Kinyume cha kununua ni nini?
Kuuza.
Amesema kinyume cha kununua ni kuuza. Sawa? Amepata, ameanguka? Naona kila mmoja anasema kila swali amepata. Ni kama wamepata kila kitu vipi? Swali la saba, kitendo kupasha moto chakula kilichopikwa huitwaje? Kitendo cha kupasha moto chakula kilichopikwa, kitendo hicho kinaitwaje?
Kupika.
Kupasha moto, sawa. Anasema kupika, ehe.
Kuchemsha.
Anasema kuchemsha, ehe. Kufanya nini?
Kuchemsha tu.
Kuchemsha tu, ehe.
Kupika.
Anasema kupika. Hicho kitendo kinajulikana kama kupika. Anavyosema mwalimu Fred atakuwa anaangalia na kuangazia vile vile jibu hilo. Kikembe cha mbwa. Kikembe cha mbwa chaitwaje? Kikembe cha mbwa? Kikembe cha mbwa? Nani anajua kikembe cha mbwa upande huu? Ati ni Sami? Kikembe cha mbwa ni Sami. Sami ni nani hapa? Kuna mwanafunzi anaitwa Sami? Ati kikembe cha mbwa ni nani? Mkia. Atakuwa basi anapata jibu hilo vile vile. Kamilisha kitendawili hiki. Yeye hupenda kuiga kinaposema. Yeye hupenda kuiga kinaposema. Naam?
Kasuku.
Anasema kasuku. Mwingine? Kwa hivyo wenyewe wote mnasema kasuku? Sawa. Swali la 10. Eleza maana ya methali hii. Akosapo mkubwa mdogo huadhibiwa. Maana yake ni nini? Akosapo mkubwa mdogo huadhibiwa. Ina maana gani? Na maana gani? Ehe. Inamaanisha nini? Akosapo mkubwa mdogo huadhibiwa. Naam? Jibu halipatikani kabisa. Mwisho wa siku basi utakuwa unalipata jibu hilo. Swali la mwisho, eleza kisawe cha semi hii. Pasua siri, kisawe chake ni nini? Pasua siri. Pasua siri. Naam?
Toboa siri.
Toboa siri. Kisawe kingine? Naam?
Pasua mbarika.
Pasua mbarika. Kisawe kingine? Kisawe kingine?
Sema jambo.
Sema jambo. Anavyosema sema jambo. Naam?
Kufichua siri.
Anasema fichua siri. Kisawe basi ndio hicho. Makofi kwa wanafunzi hao wa kitengo cha kwanza. Makofi zaidi. Najua kuna baadhi ya maswali ambayo basi wamekabiliana nayo ipasavyo na kuna yale ambayo kidogo yamewapiga chenga, lakini mwisho wa siku kila mmoja basi atapata nafasi ya kufahamu ni swali lipi ambalo lilimpiga chenga, alafu baadaye aweze kuwa bora zaidi. Kundi la pili, mpo tayari? Sawa, kama upo tayari jiweke sawa. Songa kwenye eneo hili basi ili tuanze kukabiliana na maswali yetu. Swali la kwanza, kundi la pili. Neno dawati lina silabi ngapi? Neno dawati lina silabi ngapi? Tuanzie hapa. Dawati lina silabi ngapi?
Tatu.
Naam?
Tatu.
Anasema tatu. Dawati lina silabi ngapi?
Tatu.
Lina silabi ngapi?
Tatu.
Lina silabi ngapi?
Tatu.
Kila mmoja amesema tatu, lakini huenda nikatofautiana nao, lakini sawa, mwisho wa siku tutakuwa tunajua hilo. Nomino maisha ipo katika ngeli gani? Maisha. Maisha ipo katika ngeli gani? Maisha ipo katika ngeli gani?
Yaya.
Anasema yaya. Tunga sentensi ukitumia neno maisha.
Maisha yalimpiga chenga.
Anasema maisha yalimpiga chenga. Mmoja amesema maisha katika ngeli ya yaya, alafu maisha yalimpiga chenga. Swali la tatu, taja jibu la salamu hizi. Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba.
Marahaba anavyosema. Sawa. Swali la nne, tunga sentensi ukianza kwa neno mwalimu. Tunga sentensi ukianza kwa neno mwalimu. Hajazungumza rafiki yangu huyu.
Mwalimu wangu mkuu anaitwa Bwana.
Umesahau jina la mwalimu mkuu?
Hapana.
Ehe, tunga sentensi.
Mwalimu wangu wa hisabati anaitwa Madam Lucy.
Mwalimu mkuu kidogo jina lilitoweka. Tunga sentensi ukianza kwa neno mwalimu.
Mwalimu alifika shuleni mapema.
Mwalimu alifika shuleni mapema. Mwalimu, tunga sentensi ukianza kwa neno mwalimu.
Mwalimu hufika Shuleni asubuhi.
Mwalimu hufika shuleni asubuhi. Swali la tano, elimu ya kanuni za ujenzi wa mashairi huitwaje? Elimu ya kanuni za ujenzi wa mashairi huitwaje? Naam, elimu huitwaje? Kuna mtu anajua? Basi mwalimu Fredi ataka ngangari kabisa kuweza kuangazia swali hilo. Kanusha, mtoto hajala chochote. Mtoto hajala chochote. Kanusha. Naam? Kanusha hili. Mtoto hajala chochote.
Mtoto amekula chote.
Anasema kwamba kama mtoto hajala chochote, mtoto amekula chote. Sawa, kanusha.
Mtoto hajala kitu chochote.
Amesema mtoto hajala kitu chochote. Naam?
Mtoto amekula chochote.
Anasema mtoto amekila chochote. Sawa tu. Swali la saba. Chumba cha kufanyia sayansi huitwaje? Chumba cha kufanyia sayansi huitwaje?
Maabara.
Maabara. Chumba cha kufanyia sayansi huitwaje?
Maabara.
Maabara. Swali la nane. Kamilisha kitendawili hiki. Inama nikuambie. Kamilisha. Inama nikuambie. Ehe. Kitendawili.
Tega.
Inama nikuambie. Hajui. Kitendawili.
Tega.
Inama nikuambie. Kitendawili.
Tega.
Inama nikwambie.
Miti.
Anasema miti. Inama nikwambie. Anasema ai, hapana ndio jibu. Ai, hapana ndio jibu. Kituma hilo vile vile litakuwa likiangaziwa. Kamilisha kamilisha hili. Funga, kamilisha. Funga dash. Unafungaje? Funga dash. Naam? Naam?
Funga ndi.
Anasema funga ndi. Funga
Ndi.
Funga Ndi.
Ndi.
Funga
Ndi.
Anasema funga ndi. Sawa. Swali la 10, kamilisha methali hii. Heri ya mrama kuliko dash. Heri ya mrama kuliko dash.
Kuzama.
Anasema kuzama. Kuliko nini?
Kuzama.
Anasema kuliko kuzama. Swali la mwisho hapa. Maria ameongezewa unga. Hii ina maana gani? Maria ameongezewa unga. Inamaanisha nini? Ukiambiwa kwamba Maria ameongezewa unga, inamaanisha nini?
Maria amepewa unga zaidi.
Amepewa unga zaidi, yani ameongezewa unga, amepewa unga zaidi. Maria ameongezewa unga, inamaanisha nini? Naam?
Maria amepewa cheo.
Maria amepewa cheo. Ehe, inamaanisha nini?
Amepewa unga mwingine.
Amepewa unga mwingine. Sawa. Maria amepewa unga. Ehe, ameongezewa unga. Naam.
Amepandishwa madaraka.
Amepandishwa madaraka. Na maswali 11 yametamatika kwa makundi mawili. Kwa hivyo tunafika katika kundi la tatu. Kwa hivyo makofi kwa kundi la pili. Makofi zaidi kwa kundi la pili. Moja kwa moja hadi kwenye kundi la tatu na ambalo ni kundi la mwisho mtazamaji, ambalo vile vile litakuwa na maswali yake 11 ya kuweza kukabiliana nayo mtazamaji. Mwisho wa siku basi mwalimu Fredi atakuwa anaangazia yale maswali ambayo yatakuwa yamempiga chenga mwanafunzi mwisho wa siku. Swali la kwanza kwa kundi la tatu, taja alfabeti ambazo hazina sauti. Naam. Alfabeti ambazo hazina sauti?
Ga.
Nasema ga, ehe.
X na Y.
X
Na Y.
Anasema X na X na zungumza kwa sauti.
X.
X na Q.
Yes.
Alfabeti ambazo hazina sauti?
X na Q.
Anasema X na Q. Swali la pili, taja mifano ya nomino dhahania. Mifano ya nomino dhahania. Mifano? Mfano wa kwanza?
Ubahili.
Ubahili.
Wema.
Naam. Mwenzako? Mfano wa nomino?
Maarufu.
Mfano? Mfano?
Wema.
Anasema wema. Swali la tatu, mwenzako akipiga chafya utamjibuje? Mwenzako akipiga, unajua kupiga chafya? Kupiga chafya ni kufanyaje? Piga chafya.
Afya.
Kwa hivyo mwenzako atakapopiga chafya utamjibuje ama utamwambiaje? Unamwambiaje?
Sama.
Unamwambiaje? Naam, atumsamee.
Pole.
Pole. Utamwambiaje? Samahani. Umsamee. Sawa, swali la tatu. Swali la nne ili andika umoja. Magari mazuri ni haya. Umoja, magari mazuri ni haya. Umoja, naam.
Gari nzuri ni hili.
Gari?
Nzuri.
Anasema gari nzuri ni hili. Umoja? Kama unajibu tofauti.
Gari zuri ni hili.
Anasema gari zuri ni hili. Unajibu tofauti? Naam.
Gari zuri ni hili.
Anasema gari zuri ni hili. Silabi katika shairi huitwaje? Silabi katika shairi huitwaje?
Mizani.
Anasema mizani. Amepata, ameanguka? Anasema amepata. Wote katika kundi hili wamekubaliana kwamba amepata. Swali la sita, sentensi hii ipo katika wakati gani? Mwalimu kaka Fred hula mboga ama hula muhogo. Hula muhogo.
Mazoea.
Anasema mazoea, eh? Mazoea kula mihogo, eh? Sawa. Swali la saba ili, taja aina yoyote ya samaki. Aina yoyote ya samaki, naam.
Nyangumi.
Anasema nyangumi, aina ya samaki, naam. Aina ya samaki?
Papa.
Papa, aina ya samaki? Naam. Aina ya samaki? Aina ya samaki.
Pa.
Aina ya samaki.
Papa.
Anasema papa, sawa. Alafu swali la nane, kamilisha kitendawili hiki. Kiti changu hakikaliki.
Moto.
Mliiba mtihani mapema, eh? Sawa sawa. Swali la tisa, eleza maana ya Dalmundu ni simba. Eleza maana ya Dalmundu ni simba. Naam, eleza maana yake.
Dalmundu ni mkali.
Ni mkali. Naam. Maana nyingine, Dalmundu ni simba inamaanisha nini?
Dalmundu ni mkali.
Ni mkali. Dalmundu ni simba maanisha nini?
Dalmundu ni mkali.
Kila mmoja basi amekubaliana kwamba ni mkali. Eleza kisawe cha methali hii. Aliye kando haangukiwi na mti. Kisawe chake ni kipi? Aliye kando haangukiwi na mti. Kisawe? Kisawe? Naam.
Aliye juu mngoje chini.
Aliye juu mngoje chini. Kisawe? Kisawe? Naam. Kisawe?
Aliye juu mngoje chini.
Aliye juu mngoje chini. Naam, swali la 11 na la mwisho, eleza maana ya semi hii. Ona husuda. Ona husuda. Namaanisha nini? Ona husuda. Namaanisha nini? Kuona husuda ni kufanyaje? Naam, kufanyaje kuona husuda?
Ona aibu.
Kuona aibu, husuda, aibu, husuda, aibu. Jibu?
Kuona furaha.
Kuona furaha. Naam. Kuona nini? Kuona husuda ni kuona nini?
Kuona aibu.
Anasema kuona aibu. Makofi kwa makundi yote matatu. Makofi zaidi kwa makundi yote matatu. Wamefanya vyema, sivyo? Wamefanya vyema, sivyo? Nikitumai basi atapata nafasi Mwalimu Fredi dakika chache kutoka sasa, nikitumai anawasili papa hapa ili kuweza kukabiliana na maswali haya yale ambayo iliweza kumpiga chenga mwanafunzi na vile vile kuwapa alama. Lakini kongole wanafunzi, kila mmoja ni mshindi, sivyo? Najua baada ya leo, kesho vile vile mtakuwa mmejiandaa ipasavyo, na najua bado mtaweza kuandikisha matokeo Bora zaidi. Kwa hivyo Mwalimu Fred, basi chukua usukani, uwanja ni wako, ili basi tuweze kupata nafasi ya kuweza kuwapa alama wanafunzi. Kando na kuwapa alama, tuangazie maswali ambayo yaliwapiga chenga na mambo yatakuwa sawa kabisa. Makofi kwa Mwalimu Fred anapowasili.
Naam, mtazamaji, natumai kwamba pale nyumbani umekuwa na wewe ukifanya udadisi wako au utafiti wako, na kama kawaida hawa wanafunzi wamejaribu kadri ya uwezo wao, na vile vile wengi au kule nyuma utakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wananong'onezana majibu pale chini. Kwa hiyo nawahongera wote kwa sababu wote na wao ni washindi. Wanafunzi, naomba tuwapigie hawa makofi wote, wale wa nyuma na vile vile pale nyumbani. Natumai kwamba umezidi kufuatilia na unawahongera kwa niaba yangu. Naam, kwa hivyo nikianza na kundi letu la kwanza, mtazamaji au ewe mwanafunzi pale nyumbani, imebainika kwamba haya maswali ni maswali ambayo yamezingatia sheria zote za utahini na vile vile vitengo tofauti tofauti. Naam, kwa mujibu wa meza ya utahini utapata kwamba kuna maswali kama vile maswali ya silabi, maswali ya ushairi, maswali ya kusikiliza na kuongea kwa maana ya methali, istiara, tashbihi, vitendawili na kadhalika. Vile vile tumekuwa na maswali ya msamiati kama vile visawe pale. Aha, na naam, kumekuwa vile vile na sehemu ya ukanushaji, kinyume, sehemu ya tashbihi na vile vile matumizi ya virejeshi pamoja na viambishi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukianza na kundi letu la kwanza, wale wanafunzi wa kundi la kwanza wako wapi? Ndio hawa sehemu hii, sio? Na wanafunzi hawa unavyowaona mtazamaji, walijaribu kadri ya uwezo wao na wakayajibu maswali hayo kulingana vile vile na fikra zao wote kama kundi. Swali letu la kwanza ambalo kidogo liliwakwepa au kuwapiga chenga. Naam, swali la kwanza lilikuwa swali, wacha niseme hapa katikati ndio tuelewane na wao vizuri. Swali letu la kwanza lilikuwa swali la kitendo, ina maana kwamba msamiati pale, msamiati wa jikoni, mekoni au pale nyumbani. Kitendo cha kupasha moto chakula kilichopikwa tayari. Mtazamaji na wanafunzi, hatusemi kuchemsha, sawa sawa, japo ni msemo, niseme ni msemo wa pale nyumbani tu, tumezoea kwamba nenda ukachemshe chakula wageni wale. Hapana, huko ni kukanza. Unaposema kuchemsha, kuchemsha ni hali ya tuseme kuweka yale maji ya ugali au sima ili yapate kutokota, sio? Huko ndo kuchemka ama kuchemsha kwa ajili ya kupika. Lakini chakula kilichopikwa bila shaka tunasema huko ni kukanza. Naam, kukawa na swali jingine nambari ya 8, kikembe cha mbwa. Nafikiri alijaribu kunong'onezana pale chini, lakini jibu likatoka nyuma yao, japo hawakuwa wazuri sana wa kunasa. Kwa hivyo vikembe ni sehemu ya msamiati. Tumai pale nyumbani mtazamaji au ewe mwanafunzi uliweza kulinasa hilo jibu. Kwa hivyo kisawe cha mbwa ina maana kwamba kikembe na samahani, kikembe si kisawe. Kikembe cha mbwa, kile kiduchu au kitoto cha huyu mnyama mbwa. Bila shaka ni kidue au kilebu. Kidue au kilebu. Kwa hivyo wanafunzi wetu walijaribu kadri uwezo wao, lakini hilo liliwakwepa. Kisha kukawa na swali au maswali ya vitendawili. Waliambiwa kwamba yeye hupenda kuiga ninaposema, anaiga ninaposema. Wakasema kwamba ni ulisema nafikiri alikuwa nani alijibu swali hilo? Ulisema jibu ni nani? Ha?
Kasuku.
Naam, alisema Kasuku. Natumai mtazamaji pale nyumbani utatofautiana na mimi kidogo tu au na yeye kidogo tu kwamba anaposema wewe unasema na vile vile anasema ulivyosema. Bila shaka ni mwangwi. Sawa sawa? Ni mwangwi au mwangi, samahani, au mwengo. Katika lugha ya Kiingereza tunahitaji echo. Katika lugha ya Kiingereza tunaita Eko. Kisha tukawa na swali la kwamba eleza kisawe cha semi hii, japo nafikiri walipata ili kwamba pasua siri, walitoa majibu mengi tu. Pasua siri ikawa kwamba ndo kufanya nini? Mwingine akasema kutoboa siri, au mwingine akasema kupasua mbarika, mwingine akasema kufichua siri. Kwa hivyo ijapo katika sehemu ya nahau, mtazamaji au ewe mwanafunzi, lazima ujikite katika njia hiyo kwamba swali laweza likaja katika sehemu yote tu, ukaambiwa aidha ueleze kisawe au ueleze maana ya nahau ama sehemu uliyopewa. Kwa hivyo wanafunzi hao walijaribu, yalikuwepo maswali mengine, lakini nashukuru kwa sababu wao nafikiri ukiangalia sehemu kama vile ushairi, kinyume pale kukawa na swali la kirejeshi amba, swali hilo waliweza kulijibu vizuri, na maneno ya adabu au ya heshima waliweza nafikiri kujibu swali hilo sawa sawa. Na mwisho ngeli, neno au nomino dawa. Nilitarajia sana waseme madawa, lakini wakawa waangwana. Siku zote muungwana eti husifika kwa vitendo, na vitendo vyao ni kwamba walilifahamu namna walivyojuza na walimu wao. Kwa hivyo nawahongera walimu upande wa pili kwa kazi nzuri. Swali hilo nilitaraji sana mwanafunzi aseme wingi wa dawa ni madawa, lakini bila shaka ni ngeli ya EZ. Na mwisho kukawa na swali la silabi au alfabeti au sauti za Kiswahili kwa ufupi. Na tokea hapo hapo kundi hili liliweza kujibu maswali yao na wakazoa alama ya 65. Naomba tuwashangilie kwa viganja vyetu vya makofi. Aya, nyinyi wenyewe hamjipigii makofi? Kweli wajua wanasema kwamba mti wa matunda kwa mfano kama ni maembe hauwezi ukala mti wenyewe, sio? Unasubiri tu upigiwe. Kazi nzuri lakini. Kundi letu la pili lilianzia wapi? Naomba nilipate kundi letu la pili. La hapa au na huku eh? Kundi letu la pili linaanzia hapa hadi wapi? Huku ama hapa? Aha. Na wao vile vile walijaribu na baadhi ya maswali kidogo yaliwakwepa, lakini sio vile ama sio sana kama mmoja wao naona akina amemwambia mwenzake sio sana. Sasa sijui sio sana kwa maana gani. Kwa hivyo pale pale kulikuwa na swali la nambari ya 5. Mwanafunzi aliulizwa kwamba akaeleze kanuni au elimu ya kanuni za ujenzi wa mashairi. Bila shaka hiyo elimu au sheria, naam, sheria za utunzi wa mashairi bila shaka zaitwa arudhi, zinaitwa arudhi. Zile sheria tu zinazomuongoza ule mwandishi au tuseme mwandishi wa mashairi. Mwandishi wa mashairi anaitwaje wanafunzi? Mwandishi wa mashairi anaitwaje? Malenga. Aha, mtunzi wa mashairi, sio? Na bila shaka yuaitwa malenga. Malenga huwa na sheria tofauti tofauti, kwa hivyo hizo sheria za kumuongoza hizo tunazoziita arudhi wanafunzi. Sawa sawa. Naam, tukija kwenye swali jingine kukawa kwamba kamilisha kitendawili hiki. Ni ajabu kwamba hawa wanafunzi vitendawili vyetu na palinyanga viliwakwepa, sijui ni kwa nini. Na kwenye burudani pale niliona wanafunzi wakawa na vitendawili vingi tu. Nafikiri pale mwalimu wenu labda ana siri ya hiyo, eh? Au ndio hivyo hivyo tu vitendawili mlivyokuwa mmeviweka tu kwa akilini? Eh? Mlikuwa mmevinasa tu akilini, sio? Naam, kulikuwa na vitendawili, naona cha pili tena kikawakwepa, ama sijui walipata sijui, kwamba inama nikwambie. Inama nikwambie ni nini? Walikuwa na majibu mengi, lakini jibu le au jibu lake basi likawa ni mwiba. Siku zote mwiba unapokudunga, upende usipende, lazima ufanye nini? Lazima uiname. Naam, kukawa tena na tanakali za sauti. Funga, akaambiwa kwamba akamilisha tanakali hii ya sauti. Tunasema tunafunga, hatufungi mbimbimbi. Sawa sawa wanafunzi? Oh, ni hawa. Hatufungi ndindindi. Badala yake tunafunga ki, ki, ki. Kwa maana tunafunga kwa ajili ya kukaza zaidi. Sawa sawa. Kisha tukawa na swali la mwisho kwamba ili nafikiri walipata swali hili kwamba Maria ameongezewa unga. Naam, he. Ndugu zetu hawa tokea maeneo haya ya magharibi wana mambo kwamba kuongezewa unga ndo sasa kwenda kuongezewa unga, ule unga wa sima au sijui ndo unga wa nini. Hapana.
Unaposema kwamba kuongezewa unga, nashukuru kwa sababu kuna mmoja alimkosoa haraka sana. Unaposema kuongezewa unga ni aidha kuongezewa au kupandishwa madaraka au cheo. Japo swali hili walilipata, lakini mmoja wao akasema ai, si ni kuongezewa tu ule unga ule utoka kwenye kinu. Hapana. Bila shaka mtazamaji nafikiri ewe mwanafunzi nakusihi kwamba uwe makini unapojibu maswali ya semi au maswali ya nahau kama hizi, kwa sababu mtahini huwa mwangalifu sana. Kuna kipindi atakuletea swali, kwa mfano swali sampuli hili hili lililotahiniwa na maswali mengine mengi. Kwa hivyo kundi letu la kwanza likazoa alama 70. Wapigie makofi. Kwa hivyo natumai kwamba wakati mwingine tukija tena basi mtakuwa mmenoa makali kwenye sehemu hiyo, haswa sehemu ya vitendawili na sehemu ya nahau. Sawa sawa wanafunzi? Aha. Tuwapigie makofi wanafunzi. Kisha mtazamaji, kwenye kundi letu la mwisho ambalo ndo kundi la tatu. Kundi hili la tatu lilikuwa linaongozwa na kina nani? Wanaanzia wapi hapa? Nafikiri ni vizuri tuwafahamu. Hebu zungumza na watazamaji wetu. Unaitwa nani mwanzo?
Faith Roda.
Kundi letu la kwanza liliongozwa na Faith Roda, kisha wa pili akawa nani?
Joseph Otieno.
Joseph Otieno, watatu Bramwel Nyongesa, wanne
Bramwel Nyongesa.
Veronica
Veronica nani?
Nafula.
Nafula. Veronica Nafula. Kwa hivyo hawa na wao walijaribu japo wakasema kwamba hakuna kizuri kikosacho nini? Doa au dosari, sio wanafunzi? Swali letu la kwanza haswa, mwanafunzi aliambiwa atunge sentensi hii kwamba andika sentensi hii kwenye umoja kwamba magari mazuri ni haya. Kulikuwa na mchanganyiko kidogo, wapo waliosimama kusini, wengine wakasimama kaskazini, wengine wakawa mashariki, wengine wakawa magharibi. Kwa hivyo hatukupatana pale. Mwanafunzi aliulizwa akaandika kwenye umoja, sio? Magari mazuri ni haya. Tukaona majibu mawili tofauti. Mwingine akasema gari nzuri ni hili, kisha mwingine sijui sasa huyu alikuwa upande wa magharibi au mashariki, akasema gari zuri ni hili. Kwa hivyo hapo hapo tunapotumia viambishi vya sifa kwenye ngeli ya lia, mtazamaji, viambishi hivyo huchukua sifa za ukubwa. Kwa hivyo ni kosa kusema gari nzuri, badala yake ni gari zuri. Kwa hivyo jibu sahihi basi lilistahili liwe gari zuri ni hili. Sawa sawa, wanafunzi wa kundi la tatu, tuko pamoja? Kisha kukawa na swali jingine, mwanafunzi akaulizwa kwamba ataje nomino dhahania. Sikupata vizuri majibu yao. Nomino dhahania ni zile nomino hisi au nomino za kukisia tu au kuhisi kutokana na neno dhani. Tunazidhania tu, hatuwezi tukaziona wala kuzigusa. Sawa sawa wanafunzi. Kwa mfano ujinga, werevu, wema, utamu na kadhalika. Kukawa na swali jingine, eleza kisawe cha methali hii. Sehemu ya methali kidogo, kundi la kwanza walijaribu methali yao, lakini hawa watatu sijui labda ilikuwa methali ngumu. Wanafunzi, ilikuwa methali ngumu? Ha? Alisema najua, lakini ilikuwa imemtoka. Ndivyo anavyosema. Methali yenyewe ilikuwa hii hapa, kwamba ataje kisawe cha methali hii: aliye kando haangukiwi na mti. Aliye kando afanye nini? Haangukiwi na mti. Siku zote kitu kisichokuhusu hakiwezi kikakuathiri, sio? Hakiwezi kikakuathiri. Kwa hivyo ilikuwa ufikirie baadhi ya methali ambazo zina mwendo huo. Mathalani, pilipili usioila, basi kwa vyovyote vile haiwezi ikakuhusu, sio? Yaani ya kuashiani. Au pilipili iliyo shambani, haipo karibu nawe, ipo mbali sana, basi ya kuashiani. Au kisawe kingine mtazamaji, samli ya Pemba haimpati mtu macho. Samli ya Pemba haimpati mtu macho. Kwa hivyo vile vile kwenye methali hapa ni kuwatahadharisha tu wanafunzi kwamba unaposoma chochote kuhusu methali, kwa hivyo angalia vitengo hivi, maana ya aidha ndani au ya nje ya methali hiyo. Vile vile uelewe mwisho wa methali hiyo, maana huenda ukaambiwa ukamilishe methali hiyo. Kama sehemu ya kwanza uliambiwa kamilisha, ukaikamilisha sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri ujue umbo la methali hiyo yote, bila kusahau kwamba methali imegawika katika sehemu mbili, mtazamaji. Sehemu ya kwanza ambayo siku zote hutoa jibu au hutoa maelezo, kisha ya pili katoa jibu. Kisha vile vile uwe na ufahamu wa visawe vya methali mbalimbali na pia kinyume au vinyume vya methali mbalimbali, kwa maana kwamba leo hii tumewaletea kisawe, kesho tutamwambia mwanafunzi aeleze kinyume cha methali fulani. Kwa mfano, haraka haraka haina baraka, kinyume chake. Kwa hiyo mtahini huwa muungwana sana ijapo katika utahini wa sehemu ya methali, sawia na nahau, naam, au semi kwa ufupi, sawia na semi. Sehemu yetu ya mwisho, hawa wanafunzi wa kundi la tatu waliambiwa kwamba wakieleze maana ya semi hii, kuona husuda. Kuona husuda ni hali ya kuona gere, wengine wakasema kuona wivu, hali ya kuwa tuna wivu. Ona husuda. Kwa mfano, huyu kazoa alama 100, huyu kazoa alama 80. Kwa hivyo anamuonea husuda kwa sababu hajamuhongera, wivu tu. Kwa hivyo kwa yote ya yote, mtazamaji, kundi letu la pili, la tatu samani, lilijikakamua na likaongoza kwa alama 80. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Walijaribu, na najua wewe pale nyumbani mtazamaji, wewe umezoa alama zote, na endapo basi yale maswali mengine yalikukwepa, basi usikose kusema nasi au kufuatilia vipindi vyetu vya Dawati la Lugha kwenye vitengo vyote pale pale kwenye mtandao wa Facebook, kwenye mtandao wa YouTube, basi na vile vile unaweza kutumia arafa popote pale ulipo ama pale ambapo hukuelewa. Kwa hiyo nikilikunja jamvi langu la mwisho na kupuliza mshumaa wangu, ningependa kuipiga pasi hii kwa kakangu upande wa pili ili tuone walimu hawa au walimu wa hawa wanafunzi wetu. Je, na wao walikuwa wametarajia alama hizi au je, wanafunzi kidogo wamewaangusha? Lakini ninavyojua mimi hawajawaangusha, wamejikakamua nikiwaanisha na kulinganisha na sehemu ya awali. Ama namna gani kakangu upande wa pili?
Mwalimu Fred, kitu ambacho kimenifurahisha zaidi wakati huu, kinyume na tulivyokuwa hapa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu, wanafunzi hao wameweza kuimarika pakubwa. Na wameweza kuimarika pakubwa. Makofi kwao jamani. Na vile vile kongole kwa walimu kwa kuweza kufanya kazi nzuri, kuweza kuwanoa na kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanasalia kuwa bora zaidi. Tunajua kwamba tutakaporejea tena pengine kabla ya kutamatika kwa mwaka huu watapata nafasi basi ya kuwa bora zaidi. Mnaahidi kuwa bora zaidi? Kwa hivyo mwalimu, uweze pengine kutueleza moja mbili tatu kwa dakika mbili tatu hivi, unajihisi vipi mwalimu wa Kiswahili, wanafunzi wako unapoendelea kuwatayarisha, na vile vile pengine uwape ama upate nafasi ya kuzungumza na mwanafunzi ambaye kwa sasa yupo pale nyumbani kuhusiana na somo la Kiswahili na masomo kwa ujumla.
Asante. Mimi nashukuru kuja kwenu hapa kwa kutuendeleza katika somo la Kiswahili. Kwa hakika nimefurahia jinsi hao wanafunzi wamejibu haya maswali. Na hali kadhalika umenichanua katika sehemu zile ambazo sikuwa nimezishika ama nimegusa. Kwa hivyo kuanzia hapa, kuanzia wakati huu nitajaribu kushika katika kila pembe ya lugha ya Kiswahili ili waweze kuimarika. Wanafunzi wangu mimi nasema ni asante nawapa kongole kwa yale ambayo mmefanya, kinyume na wanafunzi wa darasa lililopita ambapo walikuwa wakiulizwa na wananuna. Leo mumewapa hao wageni wetu changamoto na wakaelewa kwamba tunaweza. Langu ni kusisitiza tu kwamba muendelee na huo mwito. Wakati mwingine mkija hapa mtapata tumeimarika zaidi.
Tafadhali someni vitabu. Mwanafunzi ambaye uko nyumbani na unapenda somo la Kiswahili, tafadhali soma vitabu vyote, sarufi, msamiati, kusikiliza na kuongea, ufahamu na vitabu vya hadithi. Utaimarika katika somo la Kiswahili. Wakati mwingine mkija, tutakuwa tumeimarika zaidi. Asanteni.
Waambia tu kwamba mkoko sasa ndio umealika maua. Wakati mtakuja wakati mwingine tutakuwa tumeimarika zaidi.